Ni katika mtaa huu wa Ruaraka kwenye barabara ya Outer Ring ambapo majirani wanaelezea kusikia milio ya risasi baada ya makabiliano baina ya maafisa hao wawili wa polisi.
Mi nausanga kwa nduka hapo, huyo bibi yake alinipita hapo akaingia, kukaa kama dakika 5 nikasikia mlio wa risasi. Sasa sikuelewa ni nini iliendelea.
Tukitoka nje tulipata tu ni watoto na wasichana wa kazi walikuwa wakikimbia.
Afisa mwenye cheo cha Constable Hudson Wakise aliyefanya kazi kama mmoja wa walinzi wa waziri wa usalama Fred Matiang'i na mkewe Pauline Wakasa, afisa wa trafiki katika kituo cha polisi cha Kilimani hapa jijini Nairobi, wanaripotiwa kuwa na ndoa yenye msukosuko katika siku za hivi karibuni. Dadake Wakasa, Gloria Mulongo, akituarifu kuwa wawili hao waliachana Jumapili na dadake kuhamia nyumba hii na kumwacha mumewe kambini. Hata hivyo, mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 32 alikuwa akiwatembelea kuwajulia hali watoto wake wawili.
Sasa vile tulikuwa tunaendelea kukula, tukamwambia since kuna chakula tumserve, akasema hapana, yako sawa. Akasalimia watoto na akaenda.
Hata hivyo, hakwenda mbali baada ya kuwaaga mara ya kwanza, kwani alirejea punde tu mkewe alipofika nyumbani kutoka kazini.
Sasa vile aliingia, hakukaa hata for like tuseme kitu 5 to 10 minutes, the husband akaingia, wakanini, wakaenda bedroom, wakaongea, wakatoka. But time alikuwa anatoka alikuwa anakaa mwenye ako so bitter.
Wakati huu wote nyumbani kulikuwa na Mulongo, kakake marehemu George Sirengo na wanawe wawili, mmoja wa miaka 5 na mwingine wa miaka 3. Wakise anaripotiwa kutoka chumbani baada ya mazungumzo hayo, lakini hakwenda mbali.
Alafu akauliza tu our sis eti umepata mwanaume mwingine huko nje, no wonder huwezi nisamea. Sister tu akamwambia mwanaume ulitupatia hivyo tu, then akatoa pistol akaanza kushoot. Vile alishoot ya kwanza, si tukachukua watoto na tukakimbia.
We are still inside, nilisikia mlipuko mlio tatu, but again tukiwa nje tulisikia several mingi ya more than four.
Katika hifadhi ya maiti ya chuo kikuu cha Kenyatta, uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa Pauline Wakasa alipigwa risasi mara 7 kifuani, naye Hudson Wakise akiwa na risasi 2 shingoni. Nyumbani kwa marehemu katika eneo la Matasaha huko Malava, kaunti ya Kakamega, maombolezi yanaendelea.
Serikali yetu ya Kenya afadhali ibuni kikundi cha guiding and counseling kwa forces yote.
Katika mtandao wa Twitter, waziri wa usalama Fred Matiang'i alielezea hisia zake kufuatia tukio hilo, akiahidi kuangazia tatizo la msongo wa mawazo miongoni mwa maafisa wa usalama nchini. Afisa huyo wa GSU anaripotiwa kuwa katika likizo fupi iliyoanza Alhamisi iliyopita. Baada ya afisa huyo kujitoa uhai baada ya kumuua mkewe, sasa maafisa wa upelelezi wamesalia na kupeleleza sababu tu za mauaji hayo ya kinyama, huku wito ukiendelea kutolewa kwa ushauri na saha kwa maafisa wa polisi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.